Mwisho sasa hivi hapa mimi naongea na wewe, unaongea na mimi, mimi na chati naye hapa.
Anasemaje kuhusiana hizi taarifa za yeye kuhitajika kwenye klabu za Simba na Yanga?
Hizi ni taarifa ambazo tunazijua kila siku, zipo na kila siku zinaimbwa, zinazungumzwa, ni vitu vya kawaida kwenye football.
Kuna ndio amediriki kuzungumza kwamba kuna ofa ipo kwenye klabu ya kutoka Yanga au kutoka Simba,
Ni vitu vya kawaida, ni vitu ambavyo vipo, vitu hivyo vipo vyote vinajulikana na tunavifahamu, na bila hatuwezi kuweka wazi na hatuwezi kuzungumza nini kimetokezea, inabidi tupo tunaangalia kitu cha kutokea ndio hicho hicho, lakini Feisal Salum ana mkataba na Azam.
lakini lolote pia linaweza likatokea ndani ya msimu huu.
Mimi najua Feisal ana mkataba na Azam.
Lakini mkataba si ndio unaweza ukavunjwa kwa makubaliano?
Yes, yakipita makubaliano baina ya Azam na klabu inomhitaji na pamoja na Fei mwenyewe, basi itakuwa clear, haina shida itakuwa. Lakini Feisal Salum ana mkataba na Azam.
Kwa taarifa ambazo kwa sasa zinazungumzwa zaidi, kabla ya jioni hii leo kulikuwa na taarifa kwamba Yanga walifikia makubaliano na mchezaji mwenyewe Feisal. Hizi taarifa labda kwenye mazungumzo yenu wamezungumzaje?
Mimi nilikuwa siongei na hivi vitu hivyo, tulikuwa tunaviongea vitu vyetu private na maisha nje ya football. Tunazungumza, tunapanga nini tufanye, tufanye hichi, tufanye hichi, lakini najua Fei yuko zake Kigali, Rwanda, yuko katika kambi ya Azam.
Lakini mbali na hilo pia jioni hii pia nahusishwa pia na Simba. Yaani lolote hamkuzungumza mchakato wa usajili?
Hapana, sizungumzi naye vitu hivyo. Vikiwa ready ataniambia, Father kuna moja mbili tatu, kwa kitu sio ready ananiambia.
Lakini bila shaka na wewe hata wewe unafahamu kile ambacho kinaendelea, kile ambacho kinazungumzwa. Bila shaka huenda kuna kitu umezungumza naye ila unashindwa kuweka wazi kiongozi, kocha.
Mimi nafahamu kila kitu, lakini siwezi kuzungumza kwa sababu ni mchezaji wa Azam Fei. Siwezi kuzungumza kitu kwa sababu Fei ni mchezaji wa Azam. Na mimi nikizungumza Yanga nitafanya makosa, nikizungumza Simba nitafanya makosa. Mimi natakiwa nizungumzie Azam kwa sababu ni mchezaji wao, alafu yuko kambini. Pindipo klabu ambayo tunaenda kuvunja mkataba na Azam, sawa, Fei atakwenda kucheza kokote.
Kwa hiyo yeye mchezaji yuko tayari kucheza sehemu yoyote endapo kama taratibu zitafuatwa.
Of course.
Awali kumekuwa na minong'ono kuondoka kwa Feisal alipotoka pale Young Africans, kumekuwa na mengi yanazungumzwa, maelewano hayakuwepo baina ya familia pia. Kwa sasa hili jambo likoje?
Baina ya familia ya nani?
Yaani kuna kipindi alikuwa anamhusisha mama mzazi wakati anaenda pale baada ya kutoka Young Africans kwenda Azam, kuna mengi yamezungumzwa kwamba ugali sukari, yani kana kwamba kama kumekuwa kuna mtafaruku hivi. Je, hilo jambo kwa sasa halipo?
Mimi naona kila kitu kiko vizuri, kila kitu kiko shwari, kila kitu kiko vizuri. Mimi mwenyewe nazungumza na engineer, tunazungumza kama friends, umefahamu? Tunazungumza, yani mimi mtu yoyote nazungumza naye, lakini vitu ambavyo hivi vya football ni vitu ambavyo vya kuja na kuondoka
Kwa hiyo yale mambo tayari yameshamalizika.
miaka mingi sana na tumeshasahau. Ni vitu ambavyo vya kawaida vya football.
Na inaarifiwa kwamba mamake ni shabiki wa Yanga. Hivi ni kweli?
Hapana, siwezi jua katika moyo wake, siwezi jua mimi, hicho siwezi kikijua
Kwa nini usijue nakati ni mtu wa karibu zaidi na hivi sasa unachati na Feisal?
hicho. Mimi siwezi kujua. Mimi utanijua mimi ni timu gani?
Mimi sikujui kama timu gani.
Sasa umeona sasa mambo haya? Sasa mimi sijui kwa sababu mimi mwalimu siwezi kushabikia timu na wala huwezi kuniona.
Hilo nalifahamu na siwezi nikakufahamu kwa sababu ulishawahi kuwa kocha wa Azam pia na haufahamiki kama kocha wa timu gani, kama shabiki wa timu gani.
Umeona sasa? Umeona sasa?
Ndio.
Umeona sasa hapo?
Lakini
Fei ni Azam bwana. Fei ni Azam.
Fei ni Azam ni kweli, lakini bwana ni mchezaji ambaye kwa Tanzania kwa sasa ni mchezaji ambaye anaimbwa na thamani yake iko juu zaidi.
Sahihi. Na thamani kaitengeneza na imekuja baada ya yeye mwenyewe kutambua thamani yake. Narudia tena, kwa sababu ni mchezaji ambaye anajitunza, ni mchezaji ambaye anajiamini, kama ulivyosema mwanzo, yeye mwenyewe akija Zanzibar anafanya training, hana muda wa mapumziko, anafanya kazi yake kwa sababu amejituma na malengo yake makubwa kufikia kwamba kuondoka ndani ya Tanzania, na ndio maana anapambana, anapigania, ikifika wakati na muda ataondoka.
Kwa hiyo hadi kufikia sasa bado ana ndoto za kucheza soka nje ya nchi.
Yote yote na Mungu, unajua eh? Kila kitu kuna wakati wake. Wewe jua.
Lakini wengi wanaangazia kwamba umri unakwenda, yani kwamba umri wa sasa ndio ulikuwa rafiki wa wewe kwenda huko, lakini umri unakwenda kwa sasa.
Huwezi jua, pengine anapata misimu mitatu Football ni kwa hivyo bwana.
Na hakuna ofa yoyote kutoka nje, huenda kuna timu inamhitaji?
Nyingi timu za Afrika.
Kuna ofa wanamhitaji.
Timu nyingi za Afrika zinamhitaji.
Na yeye mwenyewe anazungumzaje hizo ofa?
Na ndio maana nikakwambia hii inabakia iko kwetu sisi.
Hebu kocha tuweke wazi kidogo, kwa sababu kwa sasa kuna gumzo, kuna fuku, yani kama kuna gumzo kubwa, yani kwamba yani kila mtu hatujui tukae eneo gani bwana. Ni kweli ni mchezaji ana mkataba na klabu ya Azam wa mwaka mmoja, lakini pia bwana kila wakati kuna jambo linaibuka bwana, mazungumzo yako vizuri, makubaliano yako vizuri, kilichopo ni
Wanazungumza na nani? Wanazungumza na nani?
Kuna taarifa kwamba mazungumzo baina ya mchezaji na klabu, lakini pia kuna klabu na klabu zinazungumza kuhusiana na hilo.
Saa ngapi wanazungumza naye Fei kwa Kigali? Wanazungumza naye kwa simu wakati mtu anaconcentrate na mazoezi.
Yaani ukiondoa siku za siku mbili hizi, yani huenda kabla, kwa sababu si mawasiliano yapo, lakini pia
Mawasiliano yapo, wanazungumza kama marafiki tu wanazungumza.
wanazungumza kama marafiki.
Sikuzungumza hata mimi tunazungumza na mimi.
Ndio.
Tunazungumza.
Ndio, hawa yanazungumzwa kwamba kama Young Africans anahusisha kwamba GSM tayari ameingiza miguu yote miwili na moja kwa moja amezungumza na mchezaji na moja kwa moja kwa sasa anafanya mazungumzo na uongozi wa klabu ya Azam kwa huyu GSM.
Hapo sina cha kukijibu hapo. Hapo sina cha kukijibu. Kama anaenda kuzungumza na Azam, sina cha kukijibu.
Lakini wewe si wakati huu si una chat na Feisal, unazungumza naye kwa sasa?
Na hapa ndipo nakwambia naendelea kuchati naye. Unajua niuliza, namuuliza yeye anacheka basi.
Unamuuliza anacheka.
Hapa yeye anacheka, ndio ukiniuliza anacheka, niko naye. Nikimuuliza anacheka, na chat naye niko online. Ndio kuna bango online, ungejua niko online na chat naye.
Yaani yeye anacheka kwa haya ambayo unauliza.
Kwa sababu yeye mwenyewe kuna vitu vina surprise, anaona, ananitumia screenshot.
Yaani kuna vitu ambavyo vina. Kwa hiyo jioni hii tumeshuhudia pia Mo Dewji akiposti nambari 6 pale. Wengi nambari 6 bwana, hii sinavaliwa na Feisal.
Lakini washampa mtu mwingine, ametambulisha juu namba 6.
Simba. Kwa
Na yeye ni mchezaji wa Azam. Sitaki kuingilia huko.
kwa hiyo Simba namba 6 shampa mtu mwingine tayari.
Hamna, anasema vipi? Yeye ni mchezaji wa Azam, sitaki kusema kitu. Mimi anapo Feisal Salum Abdallah, Fei Toto. Timu yoyote atoenda mimi nampa support.
Mimi najua kuna kitu nakifahamu kocha. Kocha, kuna kitu nakifahamu ila hutaki kutuweka wazi. Kuna kitu kipo.
Hamna, mimi sifahamu kitu.
Kitu kipo kocha.
Mimi sifahamu kitu, narudia tena. Feisal Salum Abdallah, klabu yoyote atoenda Tanzania, mimi niko pamoja na yeye.
Tena wakati huu unazungumza naye ukichati huku anacheka, kuna kitu. Yaani kwa haya mazungumzo yako tu kuna kitu kipo.
Kwa nini?
Mimi nakufahamu vizuri. Kuna kitu, lakini kwa sababu unafahamu soko la Tanzania na wewe ni kocha ndio maana unashindwa kufunguka kwenye hili. Lakini kuna kitu kipo hapa kocha.
Mimi siwezi kuongea kitu. Siwezi kuongea kitu chochote hapa sasa hivi. Yaani siwezi kuongea kitu. Mimi najua Feisal Salum siwezi kutamka ni mchezaji wa Azam na hivi yuko zake Kigali sasa hapo na ana mkataba sasa hapo siwezi kuzungumza kitu. Nikizungumza kitu nitazungumza tofauti, nitakuja kutiwa pingu.
Utatiwa pingu tena kocha.
Kwenye mpira kwa sababu nishafanya vitu tofauti, unajua?
Kwa hiyo wewe unaliacha tu hadi liwekwe hadharani na wao wenyewe.
Niweko hadharani na wenyewe, hivi hivi inabidi mtu akija kunihoji nitamwambia. Lakini mimi sasa hivi najua Feisal Salum ni mchezaji wa Azam.
Wa Azam. Lakini Watanzania wafahamu kwamba lolote pia linaweza katokea akacheza kwenye klabu hizi za Simba na Yanga, hasa Young Africans.
Hata mwenyewe anamhitaji.
Wanahitaji kumuongeza ofa, kumuongeza dau.
Hata mwenyewe anamhitaji.
Wanataka kumuongeza kandarasi.
Azam mwenyewe pia anamhitaji. Hakuna mtu anakuwa hataki mchezaji mzuri bwana.
Lakini wanamhitaji kwa muda mrefu, lakini hajaongeza kandarasi sasa mchezaji.
Haya ni maamuzi yake dakika ya mwisho. Dakika ya mwisho inawezekana ukasema huku, baadaye siku ya pili ukasikia bwana kinaingiza kandarasi kingine, kibunda kimekuwa kikubwa, inakuwaje?
Kwa hiyo kiuhalisia kwa sasa Feisal yeye amekaa tu anatulia kuangalia dau kubwa liko wapi na makubaliano yako wapi.
Dau liko wapi? Na anataka acheze katika klabu yake bila pressure yoyote.
Hataki pressure kwa muda huu kwanza.
Hataki pressure.
Sasa hivi hataki pressure sasa hivi kwanza. Acha amalize kambi.
Acha malize.
Kambi, acha amalize kambi kwanza.
Kambi ambayo inaisha tarehe 13 nadhani.
Umeona sasa? Wanamaliza kambi yao kwanza. Wakimaliza kambi yao tutajua. Lakini hivi unavyochati unavyozungumza na mimi namtumia SMS anacheka, anaonesha emoji. So siwezi kuzungumza kitu. Inabidi baada ya kukata na wewe mimi nitazungumza naye moja kwa moja.
Kuna kitu hapo kipo.
Hamna kitu. Feisal Salum ni mchezaji wa Azam.
Kitu kipo kocha. Wewe kocha kitu kipo.
Kwa nini?
Ile najua tu, najua ukaribu wako wewe na Feisal na najua na kufahamu vizuri namna ya mazungumzo yako. Kuna kitu. Mimi nikushukuru sana kocha, kuna kitu kipo.
Asante, nashukuru.
Asante sana.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.